Tabora, karibu Toronto.
Changamoto ya changamoto mbili ambayo tulikutana ni kwamba vyama vilikuwa havina vitabu, na ndio maana sasa kwa jumla kwa miaka 2 iliyopita hii ni kwamba vyama vya mkoa wa Tabora asilimia 85 mpaka 90 vilikuwa vinapata hati mbaya na hati ambazo hazina maoni. Mpaka sasa hivi ninavyoongea tayari watendaji 450 kutoka kwenye AMCOS za mkoa wa Tabora tayari wameshapatiwa mafunzo.
Lengo ambalo tumelifanya leo hapa ni kujaribu kuwakumbusha viongozi wapya ambao wamechaguliwa. Katika AMCOS nyingi vitendo vya rushwa vimekuwa vikijitokeza mara kwa mara, mfano udanganyifu katika matumizi ya fedha za vyama vya ushirika wanazozipata, wanadanganya katika utoaji wa fedha, miutasari inayotengenezwa, matumizi ya kutengeneza ambayo si ya halali, risiti au nyaraka za uongo za matumizi mbalimbali, vitu ambavyo kwa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ni makosa. Matukio ambayo ya vitendo vya rushwa ambayo yameripotiwa kwenye ofisi zetu yapo, ambayo wamekuwa wakilalamika wakulima, kwa maana ya wanufaika wa vile vyama, wanalalamikia viongozi kwamba wanafanya ubadhirifu wa fedha za ushirika wanazozipata kama mikopo kwa ajili ya kuendesha shughuli za kilimo. Viongozi wanafanya udanganyifu, wanatengeneza miutasari ya kugushi na hatimaye kuto kuleta manufaa kwa wale wanachama au wakulima wao. Kwa hiyo vitendo hivyo vipo na ofisi imekuwa ikichukua hatua mbalimbali ikiwemo na kufanya uchunguzi, wakati mwingine kufanya uzuiaji au udhibiti kwamba zile fedha walikuwa wakirudisha, ambapo imeonekana kwamba labda kiongozi fulani amechukua fedha ameshindwa kutolea matumizi au maelezo ya matumizi ya hizo fedha, basi ofisi imekuwa ikiwataka warudisha na wamekuwa wakirudisha kwenye hivi vyama. Kwa hiyo hatua zipo na taarifa zipo zinazopokelewa.
Vyama 400 na kitu vimepata, asilimia 60 ya vyama vimepata hati ambayo yenye mashaka kutoka kwenye hati mbaya na kutoka hati zenye maoni. Tayari tumeona matokeo ya mafunzo ya watendaji ya siku 14 ambayo yalifanyika hapa mkoa wa Tabora. Tumefanya mafunzo hao jumla ya wajumbe wa bodi 451, jumla wako 527.
Kwa mimi nataka nipongeze hili linaloendelea. Na kwa sababu gani? Mafunzo yanafanyika kipindi ambacho pia pembejeo za vyama vya ushirika zinagaiwa. Usalama wa chama cha ushirika na usalama wa mapato ya mkulima unatengenezwa kwenye kipindi hiki ambacho pembejeo zinagaiwa. Wakikosea kwenye kugawa pembejeo, kila kitu kinaharibika. Hawa wakulima wenzangu hawa kuna mahali wanajisahau, wanashindwa kuelewa haki zao ni zipi. Kwa hiyo wananunua haki kila mahali. Akienda sokoni anataka apate fedha, akienda kwenye kusaini mikataba, nitawapa mfano mdogo. Kwa mfano mkataba wa mkopo kati ya chama cha ushirika na benki umeandikwa kwa Kiingereza, haujapitiwa na zile mamlaka zingine za kawaida. Kwa hiyo anajikuta anasema riba ni 9%, lakini ukweli ukienda kwenye kutekeleza unaikuta haiko 9%. Kuna vikorombezo vingine huko, ada mkopo, sijui nini, inaenda mpaka 11%.
Na Waswahili wanasema ukitaka kuruka unaagana na nyonga. Kwa hiyo tumeshaagana nao, ina maana kama mtu ataenda tofauti na yale maelekezo tuliokampa, ina maana atachukuliwa hatua kali za kisheria, kwa sababu tena tupo wakali, na mtu atakayekuwa ameenda tofauti na watu wengine wametoa ushuhuda, wanaendelea kuhojiwa na vyombo vyetu, kwa maana waliokuwa wamebainika wana hizo changamoto za kuwaleta wahamiaji haramu, na bado tunaendelea kupata taarifa, kuna watu wengine wanakuja wasiofuata taratibu, wote tutawachukulia hatua.
Tunachowaelekeza sisi, yale masomo yote ambayo mafundishwa, mada ambazo zimefundishwa, wanatakiwa wakazifanyie kazi, wakasimame imara kwenda kukusimamia vyama vya ushirika kwenye maeneo yao na kutoa huduma bora kwa wakulima wetu wa zao la tumbaku kwenye mkoa wa Tabora. Watendaji walipewa dozi yao na kuelezwa majukumu yao ni yapi. Kila wajumbe wa bodi wote wameambiwa wajibu wao ni nini. Kila mtu hapa sasa amewekewa mipaka ya kufanya kazi. Kwa hiyo kwa maana yake wameshafahamu nini wanachotakiwa kufanya kwenye maeneo yao.
Kwa majina anaitwa Shabani Hassan Milambo, mwenyekiti wa AMCOS Igarula. Kwa kweli tuliyosoma hizi siku 4 yatakwenda kutusaidia pakubwa sana kuendesha AMCOS zetu. Kuna mambo tulikuwa tunafanya kienyeji, mfano ukuta kuna mkulima anaagiza wasaidizi bila kuzingatia wasaidizi wale wametoka sehemu gani. Kwa hiyo unakuta hiyo na yenyewe inakuwa ni shida. Viongozi wakulima tunapowaajiri wasaidizi tufuate process za kiserikali. Kama unahitaji kuchukua mhamiaji kutoka nje, fuata utaratibu na gharama zake ni nafuu kabisa kama utafuata utaratibu unaotakikana kiserikali.
Hatutaweza kuwa na swala zima la ubadhirifu wala utoroshaji wa tumbaku, kwa sababu sisi kama kamati ya ulinzi na usalama tumejipanga vyema. Tumekubaliana wakuu wa wilaya wote na kiongozi wetu ambaye ni mkuu wa mkoa Lengo letu la kutembea kwenye semina hizi kwa sababu kuwaambia, kwa maana sisi sasa tumekuwa wamoja na shughuli nzima ya ulinzi wa raia na mali zao ndio jukumu letu sisi kamati ya usalama, na tunawahakikishia kama kutakuwa kuna mtu anayetaka kutorosha tumbaku mwaka huu hakuna. Kama kutakuwa kuna mtu anataka kufanya ubadhirifu mwaka huu hakuna. Muda wa msimu utakapofikia tumbaku imeiva, manake hatutalala, na wao wenyewe wanajua. Na bahati nzuri ukituangalia sisi wote ni vijana na kazi tunaweza, manake tutakaa kuhakikisha mkulima anapata maslahi yake mapana na yeye aweze kufurahia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naitwa Kapemba Jafari. Zamani kweli watu walikuwa hawana uelewa kwa kufata mienendo ambayo tunapewa na viongozi au serikali, lakini asilimia kubwa msukumo ambao tulikuwa tunaupata vijijini kulingana na ukileta vijana ambao hawana vibali wanakuja kule, mwisho wa siku mnakuja mnakamatwa na kutumia gharama kubwa. Lakini sasa hivi wamekuwa waelewa wengi, wanafata mienendo ambayo tunayopewa. Jambo hilo tunakwenda kulisimamia.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.